Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi ayyana al-ayna bila ayn wala yuayyanu bil aynuniyah wa kayyafa al-kayfa bila kayf wala yukayyafu bil kayfufiyah. Wassalatu wassalamu ala al-hadi al-bashir an-nadhir alladhi summiya fi as-samai bi Ahmad wa fi al-ardina bi Abi al-Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi ali llah alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Ibadallah, uhayyikum bitahiyati al-Islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu na ali zake, leo bado tuko ndani ya Ayatul Mawadda ambayo ni Suratu Shura, sura 23 aya 23, vile vile tukiendelea kueleza katika aqwalul mufassirin, kauli za mufassirun kuhusiana na aya hii kwamba imewateremkia watu wa aina gani na ni akina nani hawa ambao ikiwa tutawapenda Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndiyo ujira wetu sisi twamlipa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ameeleza kupitia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba njia sahihi ya kuzifikia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwapenda watu hawa na ni kumpenda Mtume, na vile vile hao watatufikisha kwa Mtume na Mtume atufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo hii napenda tuangalie katika tafsir Al-Kabir au Mafatihul Ghaib ya Fakhru Razi ambaye ni alimu mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yeye anazungumzia habari hii katika tafsiri ya aya hii ya kuonyesha kwamba hawa watu ni akina nani, lakini akiwa anakuja na ihtimalati mbalimbali ambazo zimeletwa na baadhi ya mufassirin ambao walijaribu kuleta maani tofauti tofauti kuhusiana na qaraba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala ar-Razi fi tafsirihi ba'da an naqala kalam az-Zamakhshari al-mutaqaddim. Ar-Razi alisema katika tafsiri yake baada ya kuwa amenukuu maneno ya Az-Zamakhshari ambaye tulisema alifariki mwaka 528, na Fakhru Razi yeye ni mtu katika mutaakhirin katika karne za baada ya huyu Az-Zamakhshari. Kwa hiyo tafsiru Az-Zamakhshari ni mutaqaddim juu ya tafsiri ya Mafatihul Ghaib au tafsiru al-Kabir ya Fakhru Razi. Kwa hiyo Fakhru Razi aliporejea maneno ya Zamakhshari kwamba walokusudiwa ni Ahlul Baiti katika hawa ni Fatima na Ali na Hasan na Hussein, anasema wa ana aqul, na mimi nasema baada ya kunukuu maneno ya Zamakhshari, ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam humu alladhina yaulu amrahum ilayhi, kwamba Ahlul Bait, ali za Mtume, ni wale ambao hurejeshwa mambo yao kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakullu man kana amruhu ilayhi ashadda wa akmala, basi yoyote ambaye itakuwa Mtume kujali mambo yake na kuyazingatia na kuyapa kipaumbele mambo yake kwake yakiwa ni yenye mkazo zaidi na ukamilifu zaidi, kanu humul al, hao wote watahesabika kwamba ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala shakka anna Fatimata wa Aliyan, na hakuna shaka kabisa ya kuwa Fatima na Ali wal Hasana wal Husain na Hasan na Husain, kana taalluqa bainahum.
wa baina rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilikuwa mafungamano yao baina yao na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ashadda taalluqat, yalikuwa ni mafungamano ya nguvu zaidi na imara zaidi, na ni mafungamano ambayo hayakuwa na shaka ndani yake. Wa hadha kalmalumi binnaqli almutawatir, na hili liko wazi linafahamika kama ilivyopokelewa katika hadithi mutawatira katika vitabu vya Waislamu. Fawajaba an yakunu humul al, basi ikalazimika kuwa hawa ndiyo ali za Mtume walokusudiwa ndani ya aya hii ya Qur'an. Wa aidan ikhtalafa an-nasu fil al, na anaongezea kwa kusema vile vile walitofautiana watu katika makusudiwa ya al. Faqila humul aqarib, wengine wakasema kwamba ni watu wake wa karibu. Waqila hum ummatuhu, na wengine wakasema ni umma wake. Fa in hamalnahu ala alqaraba fahumul al, ikiwa tutabeba jumla hizi zote mbili kwamba ni watu wake wa karibu na umma wake, wote watasadikika kuwa ni al. Wa in hamalnahu ala al-umma alladhina qabilu da'watahu fahum aidha ala nabi, na ikiwa tutabeba kauli hii na tafsiri hii kwa watu wale ambao umma uliokubali dawa ya Mtume, wote wataingia katika lafdhi ya al. Fathabata anna ala jamii taqdirati humul al, basi imethibiti kwamba takdiri zote, makadiriwa yote, hao wote wasadikiwa kuwa ni al. Wa amma ghairuhum fahal yadkhuluna tahta lafdhi al famukhtalafun fihi, ama wasiokuwa hao watu wa karibu na umma wake uliokubali dawa yake, je, wanaingia katika lafdhul al? Anasema wanatofautiana maulama na wana wa tafsir. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yanapatikana ndani ya Tafsirul Kabir au Mafatihul Ghaib ya lilimam Fakhruddin Muhammad bin Umar bin al-Husayn bin al-Hasan bin Ali at-Tamimi al-Bakri al-Razi al-Shafi'i, ni alofariki mwaka 604, juzu ya 27 safha 143. Na maneno haya vile vile yapatikana ndani ya Ihqaqul Haqi wa Izhaqul Batil ya Allama Al-Mar'ashi, juzu ya 3 safha ya 2 mpaka 23, na vile vile juzu ya 9 safha ya 92, na vile vile safha ya juzu ya 14 safha 106 mpaka 107, na vile vile juzu ya 18 safha ya 326 mpaka 338. Maneno haya yanapatikana ambapo Allama Al-Mar'ashi akiwa anaeleza. Natija ya mazungumzo yetu tuliyozungumza ndani ya aya hii yanaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale ambao aliwakusudia katika aya hii ni wale wale ambao waliokusudiwa ndani ya ayatu tathhir, na ni wale wale ambao wamezungumziwa ndani ya ayatu almubahala, na ni wale wale ambao Mtume anawaeleza ndani ya ayatul mawadda. Kwa hiyo watu ni wale wale, ni Fatima, ni Ali, ni Fatima, ni Hasan na Hussein, na akiwemo Mtume ndani yake. Lakini baada ya kuondoka Mtume wanabaki hawa wanne. Na kitu ambacho kinatakiwa kitizamwe zaidi ni kwa nini mashekh na maulama hawawezi kubainisha kwa watu kuhusiana na aya hii, na hali ya kuwa wahum yatluna alkitab, na wanasoma aya hizi za Qur'ani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathhira, na wanazisoma ahadith katika inni tarikum fikum athqalain kitab Allahi wa itrati ahla baiti udhakirukum Allah fi ahli baiti. Wanasoma hizi zote, na kuna hadithi wanaisoma sahih inayosema mathalu ahli baiti mathalu safinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak.
Na inapokelewa ndani ya Almustadrak ala Sahihain juzi ya 3 safha ya 151 kwamba mfano wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam kwetu sisi Waislamu baada ya Mtume ni sawasawa na safina na jahazi ya Nuh. Aloipanda jahazi ile ya uokovu aliokoka, na aliyekataa kuipanda jahazi ile aliangamia na alihiliki katika maji yale ambayo yalitoka mbinguni na vile vile yakatoka ardhini. Kwa hiyo na yeyote atakayesema sifati Ahlul Bait wala siwe mwenye kuwabughudhi Ahlul Bait atakuwa sawasawa na mtoto wa Nabiyullahi Nuh aloambiwa kwamba ingia la asima alyawma, akasema saawi ila aljabal yasimuni min alma, nitakimbilia mlimani utanikinga na maji. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna mahali ambao tutatakiwa kuwa katika ufuasi wao na kuwapenda ni hawa ambao wameainishwa na Mtume kupitia kauli na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nikutakie siku njema na nikuombe kuwa ni mwenye kufuatilia haya ambayo tunaeleza ili tuweze kufikia tija. Kwa nini nimekuwa mfasi wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam? Na aya hii tunaishia hapa. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.